Mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Viongozi wa kidini kote nchini wameahidi kukomesha tohara kwa wana wa kike nchini kufikia mwaka 2022 kwenye ikulu ya Nairobi walipokutana na Rais Uhuru Kenyatta. Vita dhidi ya tohara kwa wasichana imekuwa ikipingwa na viongozi mbalimbali kote nchini wakiwemo wale wa kidini, kisiasa na kimataifa. Mwandishi wetu wa habari Naomi Okere anatukunjulia jamvi kwa taarifa hiyo.
Female genital mutilation is a retrogressive practice whose continued existence in our country, in actual fact, assaults our individual as well as our national conscience.
Mwenyekiti wa bodi linalokomesha tendo la tohara kwa watoto wa kike Agnes Pareyio alikamilisha siku 16 za harakati dhidi ya kero la tohara kwa wasichana na dhuluma za nyumbani katika shule ya Nselenkei. Huku akiongezea kuwa vita dhidi ya tohara kwa wasichana vitaendelea kutilia maanani nia ya Rais Uhuru Kenyatta ya kumaliza suala ya upashaji tohara kwa wasichana kufikia mwaka wa 2022.
Mbinu yoyote ile mtu ataona ndio itafanya kazi kwake, sisi tunakaribisha, kwa sababu kuna wale watasikia sheria. Kama Wamasai wanaogopa sheria sana. Masai akishikwa mwezi 2 utaona wamekoma, na kuna wale saa ingine wamezoea kushikwa, hawa watatafutiwa mbinu yao. Kwa hivyo there is no strategy that you can say this one works better than the other one. Yeyote tu ile wewe utaona kwako ndio itafanya, basi tunaambia washikadau wote watumie mbinu zile ambayo inaweza kufanya kazi pale.
Kulingana na Agnes, swala la ukomeshaji wa tohara kwa wana wa kike limemfurahisha kwani rais aliwaagiza viongozi wote nchini hadi kina chifu kusaidia kukomesha tendo hilo.
Tumeungwa mkono na watu ambayo tunaita chiefs. Na hawa chiefs tumefanya hii kazi kwa miaka mingi, na wao wamekuwa tu wakituangalia, lakini ni kama wanajuanga tu ni nini inaendelea. Lakini rais alipoamua na kusema by 2022 na akasema chiefs wafanye kazi, sasa kazi iko.
Aliwapa onyo wale watakaoshikwa katika tendo hilo, kwani mkono wa sheria utachukua hatua kali dhidi yao.
Huwezi kusema sasa kuna wale ambao walikuwa wanajitokeza na tunawatambua. Hakuna mtu anataka kutoka saa hii. So to identify them itakuwa ngumu.
Naomi Okere, KUTV.